Risalatul yawm, ujumbe wa leo. Akhi lkarim, ukhti lkarima, thalathatun la tansaha, mambo haya matatu usiyasahau siku zote, yaweke kwenye akili yako na usiyasahau. Idha dhahara alaika ni'matun fahmadillah, siku zote utakapopata neema yoyote, Allah akakuruzuku neema yoyote, basi mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Umepata mtoto, Mwenyezi Mungu akakuruzuku mtoto, hata kama ni wa kike na wewe ulikuwa unataka wa kiume, basi mshukuru Mwenyezi Mungu. Umepata mke, umepata riski yoyote, umepata kazi, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kuna wenzako wanatamani na wao waipate ile neema, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hajawajalia. Kwa hiyo mshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema yoyote ambayo atakupa, hata maradhi ni neema. Ukipata maradhi mshukuru Mwenyezi Mungu pia. Na jambo jingine, idha taakhara alayka rizq fastaghfirillah, siku yoyote ambayo unahitaji kitu, unataka kitu chochote lakini kimechelewa, unataka kazi lakini hupati, unataka mke hupati, ndugu yangu usikate tamaa, muombe msamaha Mwenyezi Mungu. Huenda ikawa umemkosea kitu Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo muombe Mwenyezi Mungu msamaha na inshallah atakufungulia matatizo yako. Wa idha asabatka shiddatun faqul la hawla wala quwwata illa billah, na utakapofikwa na shida yoyote, dhiki yoyote imekufika, basi sema hakuna nguvu isipokuwa za Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna mwenye nguvu zaidi ya Allah. Hata kama unaweza ukafikiria kama umefanyiwa kitu kibaya na jirani yako na rafiki yako na nani yako, lakini haiwezi kuwa kama Mwenyezi Mungu hajapanga kitokee. Kwa hiyo sema la haula wala quwata illa billah. Nakukumbushia tena mambo haya matatu siku zote usiyasahau. Hivyo ndugu wangu wa Kiislamu, usiyasahau mambo haya matatu: ukipata riski, ukichelewa riski, na pia utakapofikwa na matatizo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu AlfatahTV Online. AlfatahTV Online, dira ya umma.